Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Halqa ya leo tutasahihisha swali la Sheikh ambalo kwamba swali kama hilo amewauliza mashekhe wenzake katika kikao chao, na tutatumia Qur'anul Karim kusahihisha swali kama hilo ambalo kwamba limeulizwa, tasdiqan liqaulihi ta'ala wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mwanzo tutasikiza swali lake, alafu kisha tutaendelea na halka yetu na kusahihisha swali kama hilo lililoulizwa.
Katika hawa maimamu wane tunaposema jamhuri, je, kunao mwanachuoni katika wanaojulikana hawa madhehebu mane haya wametiliki, yani wameruhusu kusema la, yaweza tu mtu kuoa yoyote, dini yoyote mtu afaa kuoa?
Kama tulivyosikia swali alilouliza, asema kwamba je, kuna wanavioni katika madhehebu manne wameruhusu kuolewa kwa ahlul kitab? Mtu yoyote ambaye kwamba yuko na aqlu salim, yuko na akili ambayo kwamba imeondolewa ghishawa, na ghishawa yenyewe ni takdisi al-aba, na ghishawa yenyewe ni hasbuna ma wajadna alayhi abauna. Ikiwa imeondolewa ghishawa akili kama hiyo, swali kama hili lazima utajiuliza. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kwamba tuchukue sheria ya dini kutoka kwa wanavyoni ama kutoka kwake yeye? Hili ni swali lazima utajiuliza kama uko na akili ambao kwamba ilofunguliwa yale makufuli. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu anauliza, hela hamuizingatii Qur'ani ama hizo akili zenu ziko na makufuli? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun in hum illa kal an'am. Wengi wetu hawatumii akili katika mambo ya dini. Shekhe anapowaambia jambo, basi wao wako nyuma na kufuata bila kutumia akili yao, bila kuangalia haya maneno anayoyasema, je, yameafikiana na Qur'an ama yamekhalifiana na Qur'an? La, hatuna hilo kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha kwamba tutumie akili zetu. Ndio akasema am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun. Mwenyezi Mungu hapa anatueleza kwamba majority katika dini, Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu dini hapa, majority hawatumii akili zao katika masala ya dini, wao ni kufuata tu nyuma. Ndio Mwenyezi Mungu anasema am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kal an'am. Yule asotumia akili yake hana tofauti na an'am, na wanyama, huna tofauti kabisa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye aya nyingine, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Na wengi wetu katika ummatul Qur'anu minal ghafilin, ni katika walioghafilika. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye aya kama hii ni walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, hakika tumeandalia moto wa jahannam wengi katika majini na watu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, Mwenyezi Mungu amewapa akili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema lahum qulubun, wako na akili, la yafqahuna biha, hawafahamu na wala haitumii akili yao. Na wengi wetu hatutumii akili zetu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika dini, masala ya dini, tutumie akili zetu, tusiwe ni wenye kufuata tu, la. Kwa hivyo swali kama hili, yoyote mwenye kutumia akili yake lilipoulizwa, lazima utajiuliza, yani sisi tunafuata sheria iloletwa na mwanadamu ama na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu swali lenyewe lauliza, je, wanavyoni wa madhehebu manne wameruhusu? Yani badala kusema kwamba je, Allah ameruhusu kuolewa kwa ahlul kitab, lakini la, je, wanavyoni, yani dini twatukua kwa wanavyoni ama twatukua mubashara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hili ni swali kwa yule mwenye akili, lazima atajiuliza. Ndugu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kuwe na viongozi katika dunia, yani viongozi wa kidunia, wa mambo ya kidunia. Mwenyezi Mungu amehalalisha hili, akasema katika aya yake, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Na maana tu'til mulka man tasha sio kwamba Mwenyezi Mungu anamchagua Amru akampa uongozi, la abadan. Tu'ti yani shaa an yakuna hunaka muluk, Mwenyezi Mungu ametaka ulimwenguni kuwe na viongozi, yani wenye kuendesha mambo ya kidunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hazungumzii kwamba anamtegua anamtaka, la, ni kama alivyosema yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Wengi wanafahamu kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza anayemtaka na anampoteza anayemtaka. La, abadan, Mwenyezi Mungu sio dhalim kabisa. Mwenyezi Mungu hawezi kumuongoza Amru na akampoteza Zaid, la abadan. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaa, ametaka kuwe, yani mashiatullah. Mwenyezi Mungu ameweka huda na ameweka dhalal. Kwa hivyo wewe ndio mwenye kwenda mbio kutafuta ule uongofu ama kwenda katika upotevu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwenye aya nyingine, faman ihtada fa innama yahtadi. Ta utaf'il hapa, wewe ni mwanadamu ndio unayekwenda mbio kutafuta ule uongofu, sio kwamba Mwenyezi Mungu anaongoza anayemtaka, la abadan. Yani hii ni katika masala ya mashiatullah, na halka hii nimezungumzia katika halka za nyuma zilizopita, kwa yule mwenye kutaka kufahamu, ili usimsingizie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo kwamba hakulifanya, ama ukamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa sifa mbaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha, yani Mwenyezi Mungu ametaka kuwe na viongozi katika dunia, na kiongozi kama yule huenda akawa ni mfalme, akawa ni raisi. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ameturuhusu kuwe na viongozi katika hii dunia, kwa hivyo kiongozi siku zote huwa ni yule ambaye kwamba mwenye kuweka sheria, yani anachagua watu fulani ili watunge sheria za nchi, yani kanuni. Watu kama wale wanatunga kanuni, na kanuni kama zile ni za kuendesha nchi na kuendesha usalama wa nchi, na kila mmoja awe ni mwenye kupata haki yake. Kwa hivyo hizo ni kanuni ambazo kwamba yule kiongozi huchagua watu ili watunge zile sheria, na zinapotungwa zile sheria, yoyote atakayehalifu ile sheria ama atakayeongeza, atakayekuja na sheria yake, lazima kanuni inamwadhibu mtu kama yule, anashtakiwa na serikali mtu kama yule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameleta sheria sizo ambazo kwamba zilizotungwa na serikali. Kwa hivyo hii ni katika hali ya dunia, ni katika hali ya dunia. Na yule ambaye kwamba atakayevunja sheria kama ile, ima atahukumiwa na ima ataambiwa alipe faini, hana kuingia motoni, la, hakuna, kwa sababu haina ilaka, haina mafungamano na akhira, ni mambo ya kidunia. Hii ni sheria ya kidunia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini, sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana msaidizi yoyote. Ni kama vile kanuni za nchi, wale waloteguliwa ndio hao wenye kutunga sheria. Haruhusiwi mtu yengine yote, awe ni wakili awe nani, alete sheria katika ile katiba ambayo kwamba ilikuwa imeshatungwa, yeye akaleta sheria yake, serikali itamhukumu mtu kama yule. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini hana mshirika yoyote katika kutunga sheria, wala haruhusu yoyote Atunge sheria za dini. Dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo aloteremshia kitabu, kumteremshia Mtume Muhammad, kumteremshia Musa na Isa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha hiki kitabu, yeye akawa ndio yeye, zile sheria zatoka kwenye kitabu chake wala hazitoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam haruhusiwi kuingiza sheria yoyote katika dini ama kutoa sheria yoyote katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuruhusiwa kuharamisha lolote katika dini. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuharamishia masahaba zake, la, bali Mtume alijiharamishia jambo yeye mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkataza na kumkemea, akamwambia lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliharamisha, yani tashrii alizoziweka, hufai kuzibadilisha tashrii kama zile, kwa sababu hakuna mwenye haki ya kubadilisha tashrii, sheria za Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana mshirika katika dini. Huwezi kusema kwamba mwanachuoni amesema, ya nabii amesema. La, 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 la. Ni tuseme qala Allahu walaysa qala nabii au qala ulama au qala jamhur. La, qala Allahu katika dini. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Suratu Zumar aya ya 3 anatuambia ala lillahi ad-dinul khalis. Dini ni ya Mwenyezi Mungu khalis. Nini maana ya khalis? Khalis yani hana mshirika katika dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la nabii wala ulama wala jamhur, hana mshirika katika dini. Ala lillahi ad-dinul khalis, maana khalis yani hana mshirika. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sarafa lana al-amthila kwenye aya nyingine kutuonesha nini maana ya khalis. Mwenyezi Mungu katika Suratu Yusuf aya ya 54 anatuambia waqala al-maliku utuni bihi astakhlisuhu linafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf, yule mfalme wakati aliposema kuambia watu kwamba utuni bihi, nileteni, yani mleteni huyo Yusuf, astakhlisuhu linafsi. Yani nini maana astakhlisu? Astakhlisu min inatokana na khalis, yani huyo atafanya kazi na mimi peke yake, yani special afanye kazi na mimi wala asifanye kazi na mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema ala lillahi ad-dinul khalis, yani dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, la nabii wala ulama wala jamhur, hana yoyote, dini ni ya Mwenyezi Mungu, yani katika dini ni qala Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Suratu Shura aya ya 13, asema sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuh walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sharaa lakum min ad-dini, yeye ndiyo aloshairisha dini, yeye ndiyo alotunga sheria za dini. Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuh. Nuh alayhi salam alimtungia dini ambayo ni bandu wahid, ni jambo moja tu ambalo kwamba nao ni kwamba Mwenyezi Mungu wajue kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Walladhi auhaina ilaika, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Qur'an ameletewa. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo amewatungia sheria za dini. Kisha akawaambia an aqimu dina, yani ad-din. Mwenyezi Mungu hapa ad-dini imekuja muarraf, yani hawa wote dini ni moja, yani sote min Nuh ila Muhammad, sote dini ni moja. Mila ndio tumetofautiana, lakini dini ni moja. Ndio hapa imekuja ad-din muarraf, an aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi, wala musifarikiane. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tusifarikiane, lakini maal asafu shadidi, angalia ufarikiano ulioko katika dini yetu. Nazungumzia dini yetu ya Kiislamu.
Leo unapoulizwa, pengine ulizwe swali, wewe ni Muislamu? Utasema naam, ndiyo ni Muislamu. Lakini halikomei hapo kwamba wewe ni Muislamu basi, la, litakuja swali lengine, je, wewe ni Sunni ama Shii? Wala tatafarraqu fihi. Ukisema ni Sunni haitosheki hapo, utaulizwa tena swali, wewe ni Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali? Allah yaqulu wala tatafarraqu fihi, Mwenyezi Mungu anatuambia tusifarikiane, lakini sisi tumefarikiana. Isitoshe ukisema hivyo utaulizwa wewe ni Salafi, ni Wahabi, ni Sunni, ni Sufi, ni Mu'tazila, ni Maturidi. Wallahi Allah yaqulu wala tatafarraqu fihi, lakini nahnu tafarraqna, tumefarikiana, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tatafarraqu fihi, na madhahib ndio yalokuja yakatufanya sisi tufarikiane. Abu Hanifa yeye anakwambia haram, anakwambia halal. Imamu Shafi yeye anakwambia jambo hilo ni haram. Yani nafsu shay, jambo hilo hilo moja, hukumu huyu anakwambia hili ni haram, huyu ni halal. Huyu mwingine Malik akwambia jambo hilo hilo, atakwambia ni mubah, na Ahmad bin Hanbal naye akwambia ni makruh. Yani imekuwa si dini tena, imekuwa ni mchezo hunu. Yani huyu anaharamisha, huyu anahalalisha, na wote utakuta wanahalalisha. Halka ngapi tumezungumzia za al-ikhtilafu al-fuqaha? Karibu halka 100 tumezungumzia, halka karibia 100 dalili zao na wanazozitoa katika hukumu zote, hakuna hata moja utasikia qala Allah. Wallahi musiba musiba. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wallahi utasikia qala Allah ni an fulan, sahaba, tabi'ina, al-imam, qala an-nabi, hadith, wala hakuna qala Allah. Yani kama ambao kwamba dini sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ni anavyoni. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ala lillahi ad-dinul khalis. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye kushariisha dini, yeye ndiyo mwenye kutunga dini. Hawa wote kuanzia Nuh mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu anasema am lahum shurakau, ama wako na washirika, shara'u lahum min ad-dini, wamewatungia dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambao kwamba hakuiruhusu Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaruhusu mtu yoyote atunge sheria yoyote katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, likulli shay'in. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kila kitu. Kwa nini? Ili kusije baada ya Mtume Muhammad kuondoka, kusije watu wakaanza kutoa hukumu zao na kutoa fatwa zao na kutoa rai zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo asema hajaruhusu mtu yoyote. Am lahum shurakau, je wako na washirika? Shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaruhusu. Nao naam, kuna dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakuiruhusu. Kila mmoja anaharamisha anavyotaka na kila mmoja anahalalisha anavyotaka, sio kwa dalili za kutoka Qur'an, bali ni dalili kutoka qala sahaba wa qala tabi'ina wa qala al-imam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye aya nyingine ambayo iliyoko kwenye suratu Yunus aya ya 35. Qul, amwambia Mtume Muhammad, qul, sema, hal min shurakaikum man yahdi ila alhaq, je, katika hao washirika wao wanaowashirikisha katika sheria za dini, man yahdi ila alhaq, kuna yuko ambaye kwamba mwenye kuongoza katika haki, na haki ni Qur'an, ni kalamullah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anauliza hal min shurakaikum, kula, mwambie Mtume Muhammad aulize, je, wako katika hao washirika wenu man yahdi ila alhaqi, mwenye kuongoza katika haki. Mwenyezi Mungu akajibu Qulillahu yahdi lilhaq, sema ewe Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza katika haki, wala sio ashuraka, wala sio ulama, wala sio imam, wala sio nabii. Mwenyezi Mungu, qulillahu yahdi lilhaq, Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza haki katika haki. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, afaman yahdi ila alhaqi ahaqqu an yuttabaa amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake ni ya haki, na haki daiman hatuitaki sisi, tunataka batil bas, sisi tunataka batil, haki hatuitaki. Sikiza maneno mazito ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, afaman yahdi ila alhaqi ahqqu an yuttabaa, yule mwenye kuongoza kwenye haki. Mwenyezi Mungu ashaonesha kwamba washirika wenu hawaongozi katika haki, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza katika haki. Kisha Mwenyezi Mungu anauliza, afaman yahdi ila alhaqi, yule mwenye kuongoza katika haki, ahaqu an yuttabaa, ndiye anayestahiki kufuatwa, amman la yahdi illa an yuhda, ama yule haongoki mpaka apate mtu wa kumuongoza, yani kuwe na Mwenyezi Mungu wa kumuongoza. Yupi wa kufuatwa? Ni mwanadamu wa kufuatwa ama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anauliza, yeye ndiyo mwenye kuongoza katika haki, kwa hivyo ni yeye afuatwe. Yani kufuatwa kwa Mwenyezi Mungu nini? Ni tufuate Qur'an, ni tuseme qala Allahu. Ni tunapouliza swali, je, Allah ameruhusu ama hakuruhusu? Wala sio ulama, wala sio fuqaha, wala sio jamhur. La, afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttabaa amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Mwenyezi Mungu anauliza, vipi mnahukumu nyinyi? Kwa hivyo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio aliotuteremshia kitabu na yeye ndio aliotutungia sheria. Sheria zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hazitoki kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hawezi kukuongoza wewe. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye mwenye kuongoza, kwa hivyo ni afuatwe yeye. Huyu mwanadamu hawezi kukuongoza, si wa kufuatwa, la, hupata akakosa. Kwa hivyo hawezi kukuongoza mwanadamu kama huyo, bali wa kukuongoza ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye ndiye afuatwe, na kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ataka tufuate kitabu chake, na kila tunalolitoa katika dini tulitoe katika ndani ya Qur'an, wala sio katika qala alulama au qala jamhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mwenyezi Mungu anatuambia wa anna hadha sirati mustaqima, sirati mustaqima ni Qur'an, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala musifuate vijinjia, madhahib, Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hanbali, Shii, la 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 la, hiyo wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, mkawa wenye kufarikiana. Na sisi tumefarikiana kwa sababu ya kufuata madhahib na kusema kwamba alikhtilafu rahma, alikhtilafu laysa rahma, sio rahma, alikhtilafu sio rahma ndugu Muislamu, bali ikhtilafu nikma, ni mateso hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na hisabu mzito, kwa sababu alikhtilafu inapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu anatuambia lau haya maneno ya Qur'ani yangetoka kwa asokuwa Mwenyezi Mungu ingekuwa kuna ikhtilafu nyingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba maneno yake hayana ikhtilaf. Lau tutafuata Qur'ani biqawaidi alizoziweka, kwa kaida alizoziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu, na kaida kama hizo nimezizungumzia katika halka za nyuma kwa yule mwenye kutaka kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na wallahi utakapozifuata kawaid kama hizo utafahamu Mwenyezi Mungu anazungumza nini, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu sio maneno ya hivi hivi, sio maneno ya mshairi, la, maneno ya Mwenyezi Mungu ahkama ayatihi, Amezihukumu aya zake, yani amezipanga kwa nidhamu na kwa siyaki, na kila kilma amekiweka mahali pake, sio kama maneno ya mshairi husema anavyotaka kilma anakiweka mahali, kilma cha huku anakiweka huku vile anavyotaka yeye. La, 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 maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno ambayo kwamba ahkama ayatihi, yako na mpangilio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza turudi katika kitabu chake, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu anatuambia wa hadha kitabun, yani Qur'an, fattabi'uhu. Mwenyezi Mungu atuambia tufuate, tuifuate nini? Tukifuate kitabu ambacho ni Qur'an, wala sio vitabu vingine. Kwa hivyo ndugu Muislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufuate aloyasema Mwenyezi Mungu na tuyawache aloyasema mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila tunachokitaka katika dini amekitaja ndani ya Qur'an. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum, haramu zote Mwenyezi Mungu amezitaja ndani ya Qur'an. Hauna haja ya shekhe akwambie uende kwa shekhe umuulize, je, kitu fulani ni halali ama ni haramu? La, Mwenyezi Mungu qad fassala lakum. Na Mwenyezi Mungu amefanya kazi hiyo kwa sababu anajua kuna watu watakuja waharamishe ambao kwamba mambo hakuyaharamisha na wahalalishe mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu tunachokitaka amekiweka wazi, halal, haram, zote Mwenyezi Mungu amezitaja ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho yaum alqiyama hisabu yetu iwe nyepesi. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika imewajilieni basairu min rabbikum, na basairu min rabbikum ni Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha, yule ambaye kwamba atafungua akili yake, macho yake na akili yake ataifungua na afahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni yeye. Na yule ambaye kwamba atakuwa na upofu wa akili, basi naye ni yeye. Kesho siku ya Kiyama hesabu yake itakuwa mzito. Lakini Mwenyezi Mungu ashateremshia basairun, ambao kwamba ni sisi tufungue akili zetu ili tuwefahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisabu kesho yaum alqiyama iwe nyepesi. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.